Apate sasa mke ya mjomba, mjomba
And maybe now they get the wife of the uncle
amevaa sura ya kazi,
with the stone face.
mvua inanyesha anatumwa.
The rain is.
Kuna watu hawana huruma hata kwa watoto wao. Sikia, kuna watu hapa hawana hata huruma kwa watoto.
People who don't have mercy even in their children.
Unachukia watoto ni kama sijui uliokota wapi.
You hate your children as if you found them where.
Kisikia vile mtu anagombana na mtoto, nitakuua, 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 nitakufunjafunja, nitakukanyaga, nitakuuma.
You see someone shouting to his child that I will kill you, I will kill you, that I will break you, I will I will bite you.
Na ni mtoto yake.
And it's your child.
Uliokota hii mtoto wako.
Where did you collect that child?
Nitakukanyaga, nitakuua.
That I will step on you, I will kill you.
Chokora hii, imbulu, ingwaino. Mnataka
What do you want?
nini? Hebu kumbuka mtoto ni mtoto yako, damu yako, hata kama alitoka na kasoro, sio kazi yako.
Just remember, this child is yours, your blood. Even if that is not your job.
Leo umeita maombi. Yaani kwa kanisa hapo umevaa vizuri.
In a church you are well,
Ukiona ndio unajipendekeza na watoto. Ukikanyaga nyumbani ni kama mko kwa vita.
as you reach home, it's as if you are in a war.
Naongea mniangalie.
I'm speaking.
Ukiona mtu anaangalia kwa miguu, nisaidie.
If you see someone let's help him or her.
Tumsaidie. Mnaleta aibu kwa majirani, kwa laana,
You are bringing shame. You are bringing shame to neighbors.
kwa mbwa hii takataka mnakula kama manguruwe.
Like you are eating like pigs.
Wewe ndio utaambiwa kukula kama nguruwe.
You are the one who said eating like a pig.
Saa hii sasa umebebesha mtoto. Kama hukutaka umeambia Mungu.
Now that burden is in your children.
Mpaka naangalia msanga, watoto mliwaokota wapi?
Sometimes I see, where do you pick these children?
Simrudishie wenyewe.
Just take back to honor.
Kwa baba afadhali, kwa watoto afadhali,
Better men, better men unto their children.
hata kama mmekataa, lakini nasema wababa afadhali.
Even if you but I say better men.
Nasema wababa afadhali. So sema amen.
Men,
Haya, ongea, ongea vile sasa.
speak up.
Lazima ujue tuko kwa church.
You should be aware that
Ujue tuko kwa church.
we are in the church.
Nasema hivi, msichukie watoto.
I say, don't hate your children.
Watoto wasiishi kama watumwa na wako kwao.
Don't let your children to stay like servants, yet they live in their home.
Hukumu itaanza kwako na hao watoto wako.
The judgment will start from you with those children of yours.
Mvua inanyesha, unatuma mtoto ujali.
It's raining, you are sending children.
Yaani mpaka watasema kweli huyu mtoto ni wa huyo mama.
Even people are saying, is it through this child for this woman?
Pelekea baba yake.
Just take to his father.
Pigie makofi ya lazima.
Clap your hands unto the Lord Jesus.
Sijui kwa nini tumefika huko.
I don't know why we reach there.
Sio kwamba nimechanganyikiwa, lakini tuko tu sawa.
It is not that I'm mixed, it's okay.
Sema amen.
Amen.
Iko watu wanachukia watoto.
There are people who hate their own children.
Yaani mpaka unauliza kwa nini nilizaa huyu?
Until you ask, how did I give birth to this one?
Sikia nikuambie, kuanzia leo utaamua kuokoka.
Listen, I tell you, from today, you will decide to receive salvation.
Unaona hao watoto unayechezea hao watakukosesha bibi.
You see these children here, they can make you not reach unto heaven.
Utaona mbele yako mwisho yako. Unamtesa na Mungu, baba yangu wako wapi?
You are tormenting that child, and you see the child is asking, where is my father?
Mama yangu wako wapi?
Where is my mother?
Hapo umepaka mafuta, umeweka nywele yako mzuri.
And there the way you are very neat and very smart.
Wacha mchezo, ukitaka kuokoka okoka. Kama hutaki pia amua.
Stop joking. If you want to receive salvation, just receive the true salvation. If you don't want, just decide.
Amua, amua mwenyewe, amua. Amua mwenyewe, amua leo, amua. Amua mwenyewe, amua. Amua mwenyewe, amua. Amua.
Decide.
Uamuzi wako ni mzuri.
Your decision is good.
Ukiona kama mimi, wacha niseme kwa ushuhuda wangu, mahali nimefika,
Let me give my wherever I've reached,
niliamua.
I decided.
Niliamua.
I decided.
Na nilifanya agano na mbingu. Kama unaona
If you
kesho yangu sitakuwa vile nilikuwa, nipumzishe, sitaki aibu.
see my tomorrow, that I will not be the way I am. Just let me rest because I don't want shame.
Kwa sababu gani niseme hivi?
Why am I saying such?
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kwa sababu gani niseme hivi?
Why am I saying that?
Aibu, aibu.
Shame. Shame.
Amua kuokoka,
Decide to receive salvation.
amua kuokoka.
Decide to receive salvation.
Wacha kutusi watoto, wacha kutusi watoto wako kama.
Stop abusing your children. Stop abusing your children.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema wacha kutusi watoto wako.
I'm saying stop abusing your children.
Ongea maneno mazuri kuhusu watoto, hata kama wafanyi vizuri kwa shule.
Speak good words unto your children. Even if they don't do well in school.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Godfrey, enda uone hao watoto. Usingoje mpaka niseme mimi nahubiri, nyinyi mko kufanya kazi yote itatokea hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto, tuseme watoto ni baraka.
Children are blessings.
Anaweza fanana vile anafanana leo, uone ni kama takataka na haujui mwisho yake.
He can look the way you see today as a trash, but you don't know his ending.
Anaweza badilika awe mzuri na awe faida kwa familia.
He can be of a benefit to that family.
Lakini ukitukana mambua burukenge, mtoto mpaka mtoto anaona yeye ni burukenge, anaanza kutembea kama burukenge.
But if you abuse a dog, that salamander, he starts walking like a salamander.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Nasema hivi,
I'm saying this.
sema maneno mazuri kwa watoto,
Say good words unto your children.
hata kama hafanyi vizuri kwa shule, ongea tu vizuri, mwambie jaribu tu,
Even if he does not do well in school, just speak good. Just speak good and just try.
utafanya vizuri.
Make another try and you will do good.
Lakini wamesimama na fimbo ile fito,
But you are there standing with a cane, the heavy cane, that today that one, that today I'll mend him.
leo huyo mjinga huyo akanyage hapa, leo nitamtengeneza. Mtoto anapita anapotea.
Then the child just goes away.
Kuna pasta rafiki yetu marehemu,
There is a pastor who is a deceased.
mlikuwa mnajua alikuwa anaitwa Mteule.
You had known him by his name.
Mteule na mtoto tu alikuwa standard 7 ama 8, ilikuwa miaka hizo.
That one just with a child 8, 7 or 8.
Sasa mtoto, kuna shida ilitokea kwa shule.
Now the child, the problem was there happened in the school.
Mtoto anaenda kwa shule, anaambia ite wazazi.
The child went to school and he was informed to call parents.
Kuita wazazi, mambo yakawa vile ilikuwa.
After calling parents, and the things they were the way they were.
Mzazi akasema kuja tumalizane nyumbani.
Then the parents said, "Come we finalize at home."
Mtoto alipita tu akienda.
The child just went by.
Siku ya kwanza ijulikana alilala wapi.
One day we don't know where he slept.
Siku ya pili amefika kwangu.
The second day he had reached their home.
Akauliza mama moja, nataka kwa bishop, sijui ni wapi.
Then he asked a lady, "Where kindly direct me to Apostle's home?"
Mama akawa mwaminifu, akamlipia boda, akamleta mpaka kwangu.
Then the lady was faithful, paid for her transport means and reached the Matagori.
Kuleta kwangu, nauliza mtoto analia,
The child was just crying when asked.
Why is she or he there?
Basi tukampatia chakula akakula,
He was given food.
akalala.
He slept.
Nikajaribu kumuuliza, mtataka ukuwe kwa shule?
I started asking, you are supposed to be in school.
Akaniambia sijui.
Then started saying, I don't know, I don't know.
Nikauliza, umefikaje Busia? Ati nimetembea tu na mguu.
Why are you in Busia? I just walked.
Imagine mtoto anatoka Mugwani
A child walking from all the way from Mugwayo.
na alifika hapa.
And he reached here in Busia.
Bahati nzuri nilikuwa na namba ya babake,
By good luck, I had the contact for the father.
nikampigia.
He was called.
Babake aliniambia, ati Bishop, mtoto amefika huko.
And the father said that Bishop, the child has reached there.
Unajua hao wazee walianza kwanza kuhara tu wenyewe, baba na mama wote wanahara, wakawacha kwanza kuongea kwa simu.
These elders started diarrhea by the parents started diarrhea by themselves and they stopped speaking by phone.
Baadaye baba akakuja,
Later the father came.
nikamwambia usipige mtoto mwingine.
And I instructed, don't beat the child.
Kama makosa ilitokea, mjaribu tu kutengeneza
If the mistakes were there, just try to rectify.
na mtoto ataendelea vizuri.
And the child will continue well.
Hivyo ndio ilikuwa, na wakufanya vile walikuwa maamua.
That is how it was. And they did not do the way they decided.
Baadaye mtoto aliendelea vizuri na masomo.
Later, the child proceeded well with his education.
Wazazi, msifanye wakatisha watoto tamaa.
Parents, don't cause your children.
Tamaa. Usikatishe watoto tamaa mpaka watoto wanaona kama wako na majeshi kwa boma ama masoja.
The children are looking as do they have the soldiers in the home or their parents?
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema hivi nikimalizia kuhusu familia.
I'm saying this as I finalize speaking about the family.
Ebu utunze watoto, hata kama fanyi vizuri,
Take care of your children, even if he does not do well.
jaribu kumuongelesha tu,
Try to talk to him or her.
hapana kumuita majina mabaya mabaya.
Don't call him or her bad names.
Osama huyu,
That is Osama.
wewe unajua Osama?
Do you know Osama?
Wazazi mnanipata vizuri?
Parents, are you having an understanding?
Wokovu ianze nyumbani.
Let salvation start from home.
Hakuna mtu anakudanganya eti hapa ndio wokovu.
There is no one telling you that here is salvation.
Wokovu inaanzanga nyumbani.
Salvation starts from home.
Wokovu inaanza alafu kama uko na watoto wenye wako na hasira kama yako, chunga.
Salvation starts from home. If you have children with such anger like you, be cautious.
Siku nyingine utatoa fimbo upige chini, mtoto anasema hii nikikaa hapa nitakufa.
One day you remove that stick and the child will say, for me,
Utapoteza mtoto, utatafuta mtoto hautaona.
you will search for that child and he left.
Na usisahau ya kwamba ni uzao wako.
And don't forget that it's your children.
Tabia nyingine zimetoka ndani yako.
Some character are just
Ambia mtu tabia nyingine inatoka ndani yako.
tell someone some characters are within.
Ukiona mtoto anaiba mboga, anaiba mboga, pengine mama yake ndiye alikuwa mwizi wa mboga.
If you see someone stealing vegetable, maybe the mother used to be a thief of the veg.
Mpaka ilifanya wazee wa kitambo wakaweka kakamba kengine huko juu.
Until it caused our forefathers to put something on their where they reserve.
Kanaitwaje hiyo kamba? Eh? Inaitwaje? Tuliambiwa na mama ati kanaitwa mseresa huko juu. Watoto wafika hata kuweka kikesa ufiki.
Children will not reach there because they put that veggies there because the thieves are there.
Huko ndio wanaweka mboga. Kwa nini? Waizi wapo. Sasa wengine hapo walikuwa waizi wa mboga vizuri.
And others here
Saa hii sasa ndio wezi, maana umekuwa mtu mzima.
are thieves, are good thieves.
Lakini kama bado ulikuwa miaka 3, 7 hivi,
You are 3, 7 years.
ulichoma mikono kwa sababu ya kuiba.
You used to be a thief and your hands were burnt because
Na waizi wa mboga wanawiki mikono.
and those thieves of the veg, they don't always wash their hands.
Waizi wa mboga wanawe mkono.
The thieves for the veggies don't wash their hands.
Anaingiza tu na uchafu yake hivi.
Just dump the hand with his dirtiness.
Sema amen. Sema kuanzia leo
Say from today,
nitaongea maneno mazuri
I speak good words In my children.
kwa watoto wangu. Arudia. Naona uongee kwa nini?
Why are you not speaking?
Sema kuanzia leo.
From today, I shall speak good words unto my children.
Haya, wewe ongea mwenyewe utafanya nini mtoto? Kuanzia leo.
From today,
Endelea kuanzia hapo.
proceed from there.
Umesema nini?
What have you said?
Iko na watu hapa kweli? Sema kuanzia leo nitasema maneno mazuri
Say from today, I'll say good words
kwa watoto wangu, nitakuwa mfano mzuri kwa watoto wangu, nitawalea kwa njia ya Mungu, watakuwa wazuri.
upon my children. I'll be a good example to my children. I will take care of them in a godly way. They will be good children.
Jipigie makofi.
Clap for yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Najua Mungu alitaka tusaidie huyu.
I know God wanted to help someone.
Amen.
Amen.
Tukiangalia neno hili
As we look this word,
katika kitabu hii, acha tufungue Mathayo
let's open the book of Matthew.
28.
Matthew 28.
Mtakatifu twakuabudu wewe tu peke yako, mtakatifu twakuabudu, ni wewe tu peke yako, mtakatifu, mtakatifu. Tutasoma tu kwa Kiswahili peke yake
Shall read just in Kiswahili only
kuanzia pale 10,
from verses 10,
28 kuanzia pale anzia 1
28 from verses 1.
tutasoma tu tukiendelea mpaka chini.
We shall just read up to verses 20.
Paul, soma kwa Kiswahili.
Maandiko yanasema hivi: hata Sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, atawatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia wakamshika miguu wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, Baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama vile walivyofundishwa. Na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomwona walisujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Sema ameni kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hapa tu ndio nilikuwa nataka kukukumbusha neno hapa.
Here, I wanted to remind you here today that in verses 17,
Mstari wa 17. Nao walipomwona walimshujudia, lakini baadhi yao waliona shaka.
when they saw him, they worshipped, but some doubted.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na dunia.
Jesus came and spoke to them, I have been given authority in heaven and on earth.
Ungepiga makofi. Hii ni maneno Yesu aliongea baada ya kutoka kwa mauti.
What Jesus Christ spoke after resurrection.
Alisema neno hili.
He said this word,
Wapendwa, ndio sababu nikwambia usifikirie ni vitu tu.
brethren, that's why I say don't think
Tunajua baada ya kifo cha Yesu
after death of Jesus Christ, the church was birthed.
kanisa ilizaliwa, na kanisa ni wewe.
And the church is you.
Kuna huduma zimezaliwa.
The ministry has been birthed.
Hii ni mamlaka. Yesu akasema nimekabidhiwa vyote duniani na mbinguni.
The authority that Jesus in on earth and in heaven.
Amepewa mamlaka.
He has been given authority.
Ndio kama nilikubatiza siku moja,
If one day I baptize you,
huwa nakubatiza kwa jina la Baba
I always baptize in the name of the Father, the Son.
na Mwana. Hiyo ni neno la mamlaka Yesu alisema, basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
That is the word of the authority that Jesus said, that go therefore to make disciples of the nations, baptizing them in the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit.
Pendwa, namaliza kusema hivi,
Brethren, I finalize by saying this.
zile nguvu ambazo zilikuwa juu ya Yesu,
The strength that were upon Jesus Christ,
hiyo nguvu tumepewa,
that strength will be given.
na kama hujapokea, tafuta kupokea.
And if you not receive, seek to receive.
Unaniangaliaje kama wenye hamjakunywa hata chai asubuhi?
How are you looking at me as if you've not even taken breakfast?
Mama kanisa, kuna maji ya kutosha wapi?
Do we have enough water for the entire church so that you give at least a bottle?
Ugawe chupa moja moja. Yaani watu wako tu.
People are just there.
Pengine kuna mtu amelemewa na kiu ya maji.
Maybe someone is thirsty.
Kwa leo unatafuta mingi, machupa mingi. Yaani uelewi nakwambia nini?
You don't understand what I'm saying.
Nguvu ambazo zilikuwa ndani ya Yesu inatakana iwe ndani yetu.
The strength that was in Jesus Christ supposed to be in us.
Hizo nguvu kama hatuwezi pata, hatuwezi fika popote.
That strength, if you don't get
Nasema hizo nguvu ndio imenisukuma mpaka leo.
that is the strength which has carried me up to today.
Naongea Yanaongea kwa mamlaka ya hiyo nguvu, hiyo nguvu ambayo Yesu alinena na akamalizia akasema, nitakuwa pamoja nanyi popote
I'm speaking with authority because of that strength. That strength that Jesus Christ spoke. And he finalized and he said, I'll be with you wherever you go, wherever I'll be with you.
popote, nitakuwa pamoja nanyi. Kwa hiyo tafuta nguvu hii ya ufufuo, tafuta nguvu ya ufufuo.
Therefore, seek the strength of resurrection. Seek the strength of resurrection.
Wacha kutafuta chumvi na maji, tafuta nguvu za ufufuo,
Stop looking for the salt and water. Seek the strength of resurrection.
tafuta nguvu ya ufufuo, tafuta nguvu za kazi, tafuta huyo Roho.
Seek for the strength of resurrection. Seek for the strength of the ministry. Seek for that Holy Spirit.
Mwambie Bwana, niko hapa, ninakungojea.
Tell God that I'm here. I'm waiting for you.
Nguvu ambazo zilikufufua, hizo nguvu takana ziwe juu yetu,
That strength which resurrected you, those strength are upon you,
iwe juu ya watumishi.
upon the servants of God.
Na hiyo ndio injili ya kweli. Wacha kwenda kubeba msalaba ambao upige pige ung'ang'ana tu akuchape msumari.
Stop just going carrying the cross
Akikuchapa msumari wewe ni mwenye haki wewe. Kamkora tu kameokotwa mahali, hata naenda kwa msalaba,
just going to the cross.
utaumia bure bwana.
You suffer.
Yaani unasikia leo watu wenye utasikia jioni kwa news wamesulubishwa watu wengi, lakini kufufuka wenyewe wafufuki.
You listen today that in the evening many people have been crucified but are not resurrected.
Sijui kwa nini wanafufua tena kwa msalaba. So angeacha tu akufia hapo. Tafuta nguvu.
Seek the strength of resurrection.
Huyo msaidizi
That helper
ambaye Yesu alipromise anaenda kumuomba Baba atupe msaidizi.
that Jesus Christ promised that he went to seek his Father to give us a helper.
Huyo akija juu yetu atatufunulia mambo.
If he comes upon us,
Sema amen.
amen.
Unajua saa zingine hujui kama nakujua,
Sometimes you don't know.
lakini sasa kuambia hata mahali ulikuwa jana,
I can even tell you the way you were yesterday, where you were yesterday.
na nikikwambia utakataa.
And if I can tell you, you will refuse.
Ni ngumu mtu kukiri dhambi zake.
It is very hard for someone to own his sin.
Sema amen. Ni ngumu.
Amen. It is hard.
Na ukisikia amekiri, hapa naona kaburi,
And if you see someone here, maybe
hapa naona upanga ya malaika, na nasema unisamehe, niliwakosa.
you ask for forgiveness that I failed.
Ulishasikia mchawi akisema hii ni mchawi? Hata mchawi anapindukanga tu, anapindukanga tu.
Even if you meet a sorcerer, he will not accept that he is a sorcerer.
Nyanya alikamata mmoja, nilienda kutembelea nyanya ng'ambo hiyo.
An elder, I visited the elder.
Sasa nyanya naye alikuwa na ujuzi yake ya kukamata wachawi.
Now the elder had own his ways
Anaongea sema, nikikukamata utaona. Mchawi analinga mawe.
that if I get hold of you, you will see. And he throws stone.
Tukashangaa sasa, nyanya ni nana na kusumbua, atiko mtu ananilinga mawe hapo na ni mchawi najua yeye.
Someone is throwing stones and is a sorcerer, and I know.
Ngoja nikikamata utaona mawe inapiga.
That if I get hold of you, you will see.
Sasa nyanya kaingia kwa nyumba na kuweka miti yake ya kufungia mlango.
Now that Nyanya entered and put his cane to close the door.
Mchawi akakuja kugonga mlango, akaingia ndani akamkamata.
Then the sorcerer came and knocked the door, entered, and this elder got hold of that sorcerer.
Alitengeneza hiyo mchawi. Unajua mchawi analia nini? Unisamehe, nitakuletea kesho kuku.
That night runner was just saying, "Forgive me, I'll bring a hen."
Nitakuletea anagonga, nitakuletea kuku.
The night runner was asking for forgiveness.
Na kesho yake mtu aleta kuku.
And the following day, brought a hen.
Sasa kama kuna mchawi hata hapa, ana wasiwasi ajabu.
If there are night runners or sorcerers here, I beseech so that you may be found.
Lakini naomba upatikane. Upatikane.
You be found.
Shukuru Roho Mtakatifu. Inamisha kichwa yako.
Bow down your head.
Hii ni wakati tu mwambie Bwana,
This is the only time.
nataka nguvu
Tell God that you want strength.
ya ufufuo ndani yangu.
The strength of resurrection within you.
Kuna baadhi ya vitu vingi vitafufuliwa.
There are some things which shall be resurrected in your life.
Hizo nguvu zikishuka, unaweza fufuliwa kazi yako, unaweza fufuliwa mambo mengi yatafufuliwa ndani ya maisha yako.
When the strength lifted, you can be resurrected. Many things will be resurrected in your life.
Mwambie Mungu.
Just tell God.
Asante, asante, asante. Mwambie Bwana, Roho ambaye alikuongoza, naomba kwa sababu ni ahadi yako kwetu. Asante. Katika kitabu cha Yohana 14
The book of John 14,
kuanzia 14 nasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitafanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi milele na milele. Ndiyo Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitaacha ninyi yatima. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ni ndani yangu, nami ni ndani yenu. Maandiko inasema Bwana atatuma
Scriptures are saying God sent the Helper, the Holy Spirit,
msaidizi, huyo Roho ambaye alimsaidia, atakaa ndani yenu.
who helped him. He will stay in Church of God.
Kanisa la Mungu, chukua nafasi, mwambie Bwana, nataka nguvu ya ufufuo ndani ya maisha yangu.
Take the chance that you want strength of resurrection in your life.
Simama kwa miguu yako kwa dakika hii chache, kama dakika 15, nataka uombe tu, Mungu akupe hizo nguvu,
Be up on your feet. In a few minutes, like 15 minutes, I want you to pray. God will give you strength for that strength.
hizo nguvu. Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Saidia Yesu kupita kwa majaribu, kupita kwa mateso, kupita kwa kaburi, siku ya tatu akamfufua. Naomba huyo Roho akae ndani yangu, akae ndani yangu, Roho wa kweli ambaye ulimwengu haiwezi kumpokea, Roho wa kweli, Roho wa kweli kutusaidia udhaifu wetu. Kwa hivyo ninaamini, naamini kupokea, naamini kupokea. Nina kiu na wewe, nina kiu na wewe, nguvu ya ufufuo, nguvu za ufufuo, nguvu za ufufuo, nguvu za ufufuo, aliyemfufua Yesu kwa kaburi, huyo Roho aliyemfufua Yesu kwa kaburi, leo nifufue, leo nifufue, leo nifufue kwa mambo ambayo yamekufa ndani yangu, nifufue, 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 Roho nifufue. Endelea.
Ni Roho wako, ni Roho wako. Nahitaji kujazwa, nahitaji kujazwa na nguvu za ufufuo, nguvu zilizokufufua kaburini. Leo tunaongea ushuhuda, ukatupa mamlaka. Baba, ninakushukuru maana umesema utakuwa pamoja nasi mahali popote tutakapokuwa na ushuhuda wa neno lako. Baba, asante kwa sababu ya watu wako, watu wako. Kuna mtu ako na njaa na kiu ya kukutana na wewe. Nasema hakuna kitu ambacho kitakuzuia, itazuia wewe kumhudumia na kumjaza huyo Roho. Hey! Fire! Unapokea, unapokea, unapokea hizo nguvu. Inua, elekeza mkono mahali niko, mahali niko, mahali niko. Sema fire, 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 Holy Ghost fire. Roho ameshuka, Roho ameshuka, Roho ameshuka. Ako wapi? Leta huyo, leta. Yuko wapi huyo? Ni mbariki. Leta huyo, wewe acha. Fire. Leta. Weka hapo. Simamisha, simamisha. Roho ameshuka, Roho ameshuka kubariki mtu, kubariki mtu, kubariki huyo mwanamke, kubariki huyo mwanaume mahali ulipo. Nyosha mkono yako, elekeza mahali niko.
Stretch forth your hand.
Roho Mtakatifu, usishike tena mkono ya mtu, nyosha mahali niko. Asante Baba, nahitaji hao watu, nahitaji hao watu. Nguvu za ufufuo zikishuka ndani yako, hautabaki mtu wa kawaida, hautabaki mtu wa kuchekwa tena. Fire! Shika, kamata, leta kuasha ya mtu wako.
Someone's usher.
Hey, simama hapo, shika yeye, asiondoke.
Asante. Milango ya gereza zinafunguliwa.